Hii filamu fupi itakuwa ni mwongozo mkubwa sana kwako kabla na baada ya kuingia katika mahusiano. Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Life TV Drama. Kwenye hii story fupi wamecheza kama Pele, na kama unahitaji kujifunza zaidi, link kwenye description. Mzigo unaanza katika ukumbi wa sherehe, mahali ambapo wanandoa wawili David pamoja na Tola wanasherehekea miaka 5 kuwa katika ndoa yao. Kwa hiyo kulikuwa kuna pilau, kulikuwa kuna kuku, mayai na kila kitu ambacho kilikuwa ni kitamu. Hii siku watu walifurahi kinoma noma, wakasahau kuwa shetani yuko nyuma yao. Wakati sherehe kabla haijaanza, tunamuona bidada anaitwa Lara akiwa na furaha kinoma noma. Huyu ni rafiki wa karibu kabisa wa Tola. Katika eneo la ukumbi, wengine wanakula picha na wengine wanaingia wakiwa na furaha. Yaani kila mtu alitegemea kwamba mambo yatakuwa mazuri mpaka mwisho wa sherehe. Mhusika mkuu ambaye ni David akiwa anapiga stori na watu kadhaa, anapokea SMS ambayo inatoka kwa bibie ambaye anaitwa Lara, bibie ambaye ni rafiki wa karibu wa Tola, mke wa David. SMS inayomtaka David amwambie mke wake ukweli na siri aliyoificha. Huku sherehe ikiwa inaanza, David analumbana na Lara na kuomba usifanye ujinga wowote siku ya leo tafadhali. Ikifika saa 4 kamili hujamwambia, nitamwambia mwenyewe. Sitoruhusu kabisa uendelee kuniendesha kama hivi. Ah, unataka kunijaribu si ndio eh? Sasa Mwamba akakazia kwamba hahitaji kabisa siri hii iweze kutolewa. Anachokimaanisha ni kwamba mke wake asijue chochote, lakini Lara alikuwa serious. Nishakwambia ikifika saa 4 kamili na hujamwambia chochote, basi nitamwambia mwenyewe, wala hata usiwaze. Basi unaambiwa MC akaanza mambo yake, mambo ya kuchekesha watu na nini kama ilivyo kawaida, lakini Tola akiangalia huku na huku hamuoni kabisa mume wake, akaona ngoja atoke aweze kumfata. Lara, ninaweza kumchukua mume wangu tafadhali? Ndio, mchukue tu, haina shida. Basi mazungumzo kati ya David na Lara yakakatikia hapo. Na hapo sasa ilikuwa ni saa 2:55 usiku. David anatakiwa kusema ukweli kabla ya kufika saa 4, la sivyo Lara ataongea kila kitu. David alipopata nafasi ya kuongea, Mwamba akawa anamsifia sana mke wake, jambo ambalo lilimuumiza sana Lara. Yaani Mwamba alikuwa akimwaga sifa nyingi sana kwa mke wake, yaani sifa za kutosha. Mwamba akamwambia mkewe kuwa wewe ndio kila kitu ambacho nilikuwa nakiomba, kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka hapo kabla, jambo lililomfanya Lara akohoe kwa sauti kubwa na kufanya kila mmoja amsikilize yeye. Akaharibu kabisa sifa ambazo alikuwa anapewa Tola. Mwamba akaongezea tena, unamaanisha kila kitu kwangu. Lara akazidi kuchoka, maana amempa muda mfupi tu na ilitakiwa mpaka sasa amekwisha kusema ukweli. Mambo yakiwa yanaendelea, akainuka Mwamba anaitwa Femi, akawa anagonga glass akimaanisha kwamba anahitaji kila mtu aweze kumsikiliza. Nilidhani kwamba rafiki yangu wa karibu angempatia mke wake gari ama nyumba au kitu chochote kile ambacho kina thamani kubwa, sio mabaluni na hizi taa za Krismasi. Hazikufaa kabisa. Mwamba akawa anamkandia rafiki yake sana kiasi kwamba kila mtu alidhani amelewa. Mwamba alizungumza mpaka Lara naye akamuunga mkono, akasema ndiyo Femi, baadhi ya wanaume wanaweza kudanganya kuhusu chochote kile wanachokitaka kudanganya. DJ akaingilia, maana mambo yalikuwa yanaanza kuharibika hapa. Akahitaji kila mmoja atulie na shughuli iendelee. Kutokana na fujo ambayo Femi alianzisha, David akamchukua rafiki yake na kumtoa nje, maana kama angeendelea kuzungumza pengine angetoa siri zake zote. David akamuuliza, ulikuwa unataka kufanya nini? Femi akamwambia kwamba alikuwa anataka kusema ukweli wote. Najua hujalewa kabisa. David akaanza kumlaumu sana Femi, maana amesababisha sherehe inaanza kuharibika kati ya dosari. Ukweli ulijificha kati yao ni huu hapa. David na Femi kipindi wakiwa chuo, Femi alimwomba sana David aweze kumtongozea Tola, namaanisha kwamba alitaka kumfanya David kuwa kuadi, yani jamaa alikuwa ni domozege kiufupi. Na David alichokifanya yeye akaenda kumtongoza Tola na sasa ni mke wake. Kwa hiyo Mwamba akamwambia kwamba ulienda kumwambia kile ambacho ulikuwa unahisi wewe, sio kile ambacho nilikuwa nahisi mimi. Kwa hiyo kumbe miaka 5 imepita, lakini Femi ana kisasi juu ya David. Hao wawili wakashindwa kuelewana. Femi anang'ania kwamba Tola atakuwa mke wake, anamaanisha kwamba atamwambia ukweli wote kwamba jamaa anamchiti kisha atamchukua na kuwa mke wake. Basi wana wakawa wamekabana hapa, wanataka kuuana huku nje kumedorora, maana kilichotokea hapa kinazidi kuwachanganya kabisa ndugu waalikwa. MC akawa na kazi kubwa hapa, maana kila mtu amekwisha kuboeka. Tola na Lara wakatoka kwenda kuwatafuta kina David pamoja na Femi. Wakiwa hapa, bidada Tola akamuuliza Lara ni kwa muda gani, mpaka Lara akashtuka. Kwa muda gani kitu gani jamani? Ni kwa muda gani umekuwa ukitembea na mume wangu? Nini? Lara akashangaa kwanza. David akauliza, kwani nina mume mwingine? Tola akaanza kumsogelea Lara huku Lara akizidi kumkimbia. Tola akaanza kusema kwamba sio kwamba hakuwa anajua kila kitu, Alikuwa anajua kila kitu, lakini aliamua kukaa kimya. Akamwambia Lara Simoni kuwa ni mjinga kwa kuwa ameamua kukaa kimya. Tola akaanza kulalamikia Lara kwamba amempatia nafasi kubwa sana kama rafiki yake, lakini badala ya kumrudishia fadhila ameanza kumng'onga kama nyoka anavyomgonga mtu kisigino. Na kitu cha kushangaza, Lara akashangaa Tola akiwa anamuinulia sauti, akamtuliza, akamwambia apunguze sauti yake, anamfaidisha nani kwani? Anamuinulia sauti sana bwana. Sasa wakiwa wanagombana, David akaingia, na hapa sasa ilikuwa ni saa 3:30 usiku. Kisha akaingia Femi naye. Huyu mwamba ni kana kwamba anataka ugomvi. Ugomvi wao tena ukaendelea na upande huu, hawakuacha kuendelea kugombana. David akamwambia ukiongeza neno nitakuua. David akiwa hapa akasikia watu wakiwa wanaendelea kufurahia huko ukumbini, akawafuata. Alipofika ukumbini akawaambia watu kwamba sherehe imekwisha, kila mtu aende nyumbani. Kwa kuwa hawakumwamini, mwamba akaonyesha sira yake na kila mmoja akagundua kwamba jamaa yuko serious. Huku Femi akawa anamwambia Tola kwamba David anamchiti na amekuwa akilala na Lara, rafiki wake wa karibu kabisa yani. Tola akataka kumpiga Lara, lakini bahati nzuri akatokea David na kumzuia. Ninakuomba ukae mbali kabisa na hili swala, huna chochote cha kufanya na mimi, huna chochote. Femi akaingilia na kumwambia kama kweli wewe ni mwanaume basi nakuomba ukatae kwamba ulikuwa ukilala na Lara. Kataa sasa. Femi. Basi Tola mke wa David akamfuata David akimwomba kwamba amwambie kwamba ni uongo. Wanasema nini kwani? Tafadhali niambie kwamba ni uongo. Femi akamwambia unashangaa nini? Au wamekuwa wakitafunana kila siku. Basi Tola akaanzisha vurugu, akihitaji sana kumpiga Lara, lakini akawa anazuiwa na David. Tola akawa anamuuliza umewezaje? Nimeweza kufanyia kila kitu lakini bado hujaridhika kwa kila kitu ambacho nimekuwa nikikufanyia kweli? Mpaka Lara akawa anamshangaa. David, ni bora umwambie wewe kabla sijamwambia mimi. Tola akaleta tena fujo. David akamzuia kwa mara nyingine. David akasema kwamba Kemi si mtoto wake, jambo lilofanya Tola ashtuke. Sasa ukweli ni kwamba kumbe Tola pamoja na David wana mtoto anaitwa Kemi, na ndani ya miaka 5 Tola amekuwa akiamini kwamba David anaamini kwamba Kemi ni mtoto wake. Lara akamwambia endelea kupiga kelele, tunakusikiliza. Unasema nini kuhusu uaminifu? Una uaminifu gani wewe? Lara akawa anacheka, maana alihitaji huu ukweli ujulikane kitambo tu. Baby, unaongelea nini? Usijaribu kunisogelea tafadhali. Sasa ikajulikana kwamba Kemi si mtoto wa David, japo hatujamuona huyo Kemi, lakini tumeshagundua kwamba Kemi ni mtoto wa Tola pamoja na Femi, lakini alidanganywa David kwamba ni mtoto wake. Femi akawa anasema ndio, mtoto na mke ni wa kwangu, tafadhali niachie mke wangu sasa. Mwamba akasema namchukua mke wangu pamoja na mtoto wangu, asante. Na sasa kwa jinsi inavyoonekana, Femi ana mahusiano na Lara, lakini hakuwa anampenda kabisa, anamtaka mke wake ambaye ni Tola. Ona sasa jinsi watu wanavyojiamini, yaani mke wa mtu unamuita mke wako, tena ushamzalisha na ilikuwa ni siri. Basi David kwa hasira alikuwa nayo akamuua Femi. Lara akapiga ukunga huyo, na Tola naye hakuamini. Hakuna aliamini kwamba David angeua. Ikawa ni kila mtu anashangaa hapa ndani. Hata David alishangaa amekuwaje mpaka akamuua Femi. Sasa hii story fupi inaisha Femi akiwa amefariki. Kitu ambacho nimejifunza, si kila mwanamke utakayempenda lazima atakuwa wako, na kuna baadhi ya mambo utalazimisha yatakukosti na unaweza kupoteza kabisa maisha yako. Ni story fupi sana, najua pengine imekoboa, lakini unaweza kuniambia umejifunza kitu gani? Shuka kwenye comment section niambie umejifunza kitu gani. Ebana, ulikuwa nami Chris Mona W kutokea mwanzo mpaka pande hizi za mwisho. Ebana, tafadhali usisahau kusubscribe na kutana na notification bell ili uwe wa kwanza kupata stori zetu. Kiufupi mimi hapa nakupenda na kukubali hata kama hamna yoyote anikubali. Bye.